Tunaendelea na zoezi la kampeni ya utoaji wa chanjo ya HPV kwa mabinti wenye umri wa miaka 9 mpaka 14. Zoezi hili tulianza rasmi tarehe 22, siku mbili zimepita sasa. Kwa hiyo tuna zoezi la siku mbili tayari tumeshafanya. Tumefanya siku ya kwanza Jumatatu ambapo tuliweza kufikia watoto au mabinti 52,496 kati ya walengwa ambao kwa ujumla kimkoa tunatakiwa tufikie ni 198,865. Kwa hiyo siku ya kwanza tukaweza kufikia asilimia takribani 26. Tumefanya pia na siku ya jana, lakini tumeweza kufikia watoto 56,391 ambao inapelekea kuwa na jumla sasa ya walengwa ambao tumewafikia, tumewapatia chanjo siku mbili hizi ni 108,887 sawa na asilimia 55. Kwa hiyo kwa siku mbili tumeweza kufikia asilimia 55 kati ya walengwa ambao tulikuwa tumekusudia. Tunaendelea na uhamasishaji, tunaendelea na utoaji wa chanjo katika maeneo mbalimbali kama tulivyokuwa tumeainisha shuleni na kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Pamoja na zoezi hili bado kuna changamoto ndogo ambazo zinajitokeza, ni kukosekana kwa taarifa kwa baadhi ya shule ambazo kwamba hawajafika, taarifa hazikufika vizuri kwa shule husika. Kwa hiyo tunakuwa tunaendelea kutoa elimu na uhamasishaji.
Ninaitwa Neema na Kembetwa, ni muuguzi kutoka kituo cha zahanati KKT. Zoezi tumeendelea nalo vizuri kuhudumia watoto wetu kuanzia miaka 9 hadi 14. Tumefika lengo na tumepitiliza lengo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sara Maloda, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ndala A. Katika zoezi hili tulihamasisha wanafunzi, lakini pia tulihamasisha na wazazi. Kwa hiyo wazazi waliitikia na wakakubali baada ya kuelewa umuhimu wa chanjo hii.
Kwa majina yangu matatu naitwa Fatuma Said Magembe, nasoma shule ya msingi Mwenge. Mimi ni mmojawapo ya mwanafunzi niliyoshiriki kuchoma chanjo ya saratani ya kizazi. Napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu, hii chanjo haina madhara yoyote. Inatusaidia hasa watoto wanawake waji.
Jina yangu naitwa Asnati Enos. Nasoma darasa la 6B. Badala ya kuchanja wataumwa huo ugonjwa. Kwa hiyo tunawashauri wachanje na wenyewe.